Achana na hayo. Juzi nimetoka zangu huko na Eric, tunatembea mdogo mdogo, kuna sehemu tukawa tumefika, tukawa tumesimama tu, tulikuwa tunaongea. Kuna gari ikawa inapita ikasimama. Ilivyosimama kuna yani, kulikuwa kuna mle ndani kuna mbaba hivi wa makamu makamu, akatuambiaje, habari zenu watu wangu? Tukamwambia salama, nzuri nzuri, twendeni wasindikize hadi hapo mbele kidogo. Ni watoto, tukamwambia ah, poa.
Ehe, ikawaje?
Cheki mtoto mwanangu alikuwa kakawaka. Ah ah. Mwanangu Instagram itaniua jamani. Ha?
Unamsikia mwanangu?
Ah, huyu.
Oa, sote tunapenda hela au sio? Tupo hapo kutafuta, si ndio?
Hela iko wapi?
Ngoja kwanza, hela iko wapi? Atakupa nani? Hela inabidi uitafute. Si tupo hapo kutafuta hela. Sikilizeni wanangu, mimi hela hii hapa, 10,000 hii hapa, tufanye kitu kimoja. Kila tufanye dunia hii hapa tununue karata tucheze kamari, kila mmoja atoke amevimba.
Oya, baba si 1200 hapo ni sigara.
Hapo wewe uache upumbavu wako, juu unajiua mwenyewe hapo ile. Mimi ni sigara hapo unavuta hapo.
Pablo, naomba tusikilizane kitu kimoja.
Chai haitoshi.
Hivi jamani, hizi haya mambo tutaacha lini? Maki sisi hapa tuna yani kazi ya kusemwa tu. Hivi haya mambo tutaacha lini ndugu zangu?
Mambo gani? Mambo yapi?
Ndugu yangu wewe una mke mwenyewe. Haya mambo ya vichenchede yanatoka wapi?
Kwa hiyo
Oa, masala mke kila mtu anaye.
babu unaongea nini wewe?
Sikilizeni, oa, sikilizeni. Chongo hapa.
Wewe mwanaume wewe.
Tia hela. Ushaelewa? Tia hela mtu avimbe, au sio? Wewe ukipata shilingi 10,000, ukipata 20,000, si unaenda kunywa mipombe yako na oda wewe ukajue vizuri vizuri.
Sasa nikwambia hapo
Sasa na mikamali ya nini wewe unatokea hela si sio wacheza kamali wenzio?
hapo tunapo.
Wewe
Nenda kacheze kamali na kamali wenzio.
Oa, yeye mimi nataka muongeze vipato kwenye mifuko yenu hapo unasema kwamba mimi mcheza kamari. Ah, wewe mademu anakusaidia nini? Sio utapata.
Nisikilize mwana, nisikilize mwanangu Pablo.
unataka utuibie, sio unataka kipato.
Wewe vipi wewe, mimi nipe hiyo, niongezee hapo kidogo nikachukue kete hapo na bia.
Hapo wewe sikiliza, unajua wewe unakuja ujiue.
Ndio wale wale. Sasa sema nini? Mimi jamani nipo zangu nje, mkimaliza mtaniita, sawa?
Oh, asema babu hata kama kwako unatuua na misigara yako bana.
Oya, niache. Baba
Hapo wewe, mimi sitaki dharau.
200 na sigara mwanangu.
Oa, sikiliza mwanangu. Pia kwa wote mnanikataa.
Ah, wewe fahamu mpango tu nipe.
Nataka nini?
Oa wewe, kausha basi mwanangu, fanya hivi. Weka hela hapo tucheze kamari ukishinda.
Pablo, kaa hapo tulie. Wewe mikamali ya nini?
Oya wanangu. Oya sikia niambie kitu hivi mwanzo na nini?
Kafanya.
Nani?
Oya ni kwangu kuna piga punyeto bana.
Ona mwanangu pisi zote hizi. Pisi zote anaenda chooni.
Tuze tukaangalie, tukaangalie.
Ah, mtoto kweli mwenda azimu. Oa. Ah.
Lazima tuangalie.
Oa. Oa, mimi siendi sasa kwenda kuangalia ujinga wake ule. Watoto pisi. Oa baba, vipi wanangu?
Wewe mwanangu unaona unaniuza sana. Kwa hebu tusikilie, naomba tusikilizane kitu. Naomba tusikilizane kitu kimoja.
Umeoa
Naomba tusikilizane kitu kimoja. Sawa? Wewe una starehe yako. Wewe una starehe yako. Huyu hapa ana starehe yake na wewe una starehe yako. Mambo gani ya kufuatiliana?
Mimi mtafutaji hela, mimi sina starehe wewe, sikiliza wewe. Mimi cha msingi tucheze nini wewe.
Oa babu, funga mkanda basi kwanza. Afu
Alafu naomba tuelewane ni jambo, sawa?
Hadi mwana kasahau.
hakuna
Hebu kila mtu aishi na maisha yake. Abaki na maisha yake basi.
nikwambie kitu. Wewe una mtoto. Utakosa mtoto ndugu yangu.
Wewe unaye? Wewe unaye?
Oa wewe sikilizeni, acheni mizozo, sikilizeni wenyewe mnakuja mnafeli.
Ah, wewe vipi babu? Mimi nitawapata tu.
Wewe na wewe au mambo unawafanya utakuja utakuwa za kiume, mtasema utakuja kupata
Ah.
Kwa unachokifanya kama kamari
tena kama
Oa mke wangu.
hivi.
oa, mimi nakwambia mwanangu. Alafu na wewe hiyo misigara yako
Hebu naomba tuelewane.
tulieni hapa kwangu.
utakuja utawakifua ujue.
Alafu mtulie hapa ni kwangu nakwambia.
Hiyo
Ah,
Poa poa baby, tulia.
sasa ni
bwana.
Poa.
hivi, nyinyi bakeni mambo yenu, mimi niacha nijikatae.
Ah, ondoka.
Sasa hapa baba.
Wasikilizeni nyinyi msalia tunafanya. Au sio? Fresh, acheni mshamba utaondoka.
Wewe kwa hivyo nipe tu hiyo. Mimi sio kwamba mtoto mmoja mwanangu Arosto mwanangu.
Oa, kausheni ona oa, sikiza basi.
Wewe unajua mimi Arosto.
Oya nakwambieni hapa kwangu msitaki upuzi, mke wangu ataingia hapa tuna huku uzi.
Oa.
Oa, mimi naona miausho acheni.
Kama vipi achoi?
Shemeji yenu anapiga, kausheni basi.
Ah, wewe babu, unaenda wapi wewe?
Nendeni tu.
Oa, kausha basi, shemeji yako anapiga basi.
Wewe mwana mama yako nani kitu gani mwana sina mtoto wake hapo boya ni.
Oa baby.
Bora atakalo ni
Eh, mke wangu.
Afu
mtoto wake.
Ah, niko na gaigea hapa.
wewe umeoa wewe. Acha upuuzi eti wewe baby umeoa wewe.
Ah, ngoja nakupigia, ngoja.
Asante sio wasi ndio mke wake.
Oa mwanangu vipi, mbona niharibia wewe babu?
Haya sasa.
Mbona niharibia?
Acha tena mambo yako.
Mkitaka mtukatae.
Barani unajua nani kaanguka
Wewe una nini? Ah. Ongee bana.
Kwanza bwana, nifungie kitu gani niache huko? Ah.
Uko na mkwe.
Amanda mwanangu.
Abe baba.
Huyu ndio mwanamume uliamua kumchagua.
Ah, baba, yani mzoe tu mkwe ndo alivyo babangu.
Kwa kuwa umemchagua mwenyewe, sawa, endelea kuishi naye.
Baba, yaani nisamee tu mimi mwanangu.
Nyumbani mzee. Kama upendo wenu ndio hivi.
Baba, nini tena?
Inatosha mwanangu, asante.
Baba. Baba. Sasa unaenda wapi baba usiku wote huu?
Eric hajawahi kuacha matukio akapita salama.
Eric apande gari moja na mchungaji, alafu ashuke tu.
Eriki ndo anakuweza, Eriki kiboko. Kaanza kuvuta.
Sio rahisi hata kidogo.
Basi namwambia unafanya nini?
Hivi Eliki ni mzima kweli? Wewe unamwonaje?
Mzima aibu.
Hamuoni hata aibu mchungaji.
Anavuta sigara huko anampulizia moshi baba watu.
Kwa hiyo bibi ukafanyaje?
Tusishushwe.
Juzi nilifanya mambo yangu mwenyewe mapema, nimetulia. Simu inaita. Pablo, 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 Pablo.
Baby.
Yes, darling.
Uko poa?
I'm good.
Yes. I see you good. Wewe umependeza of course. Kawaida yako. Hongera.
Asante.
Ah, ila sasa mke wangu kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Ndio maana nakuita. Unajua hatunaga muda wa kupoteza, huu ni muda wa kutafuta hela muda wote. Unamuona yule pale? Yule anaitwa Kizinja. Unaelewa? Yule Kizinja bwana, mimi kama kawaida michezo yangu, si unajua? Nimecheza naye kashaniparasa, yani hapa nipo mweupe, mweupe kama yani sina chochote. Nimebaki na kisusabu changu hiki hapa. Ah, si hapa na mkeka au hii la mkeka hii. Umeona nabaki na kisusabu. Sasa hapa kuna dili nimepanga naye. Ah, tunacheza kuna kamari hapa na mimi nicheze naye. Ana milioni 5 hapo alipo. Hata aliponiila mimi nimebaki mweupe nikajua sina msaada mwingine ni wewe mke wangu. Kwa hiyo inabidi wewe ndio unisaidie. So unajua kama mimi sijawahi kufeli unajua. Tulichopanga mimi na yeye ni kwamba ni kila mchezo ambao naenda kucheza mimi na yeye sasa hivi nachukua milioni 5 kutoka Kama akinishinda atakuchukua wewe, utakaa naye wiki hiyo, wiki moja. Usistuke, usistuke, mimi niaminie, mimi si ndo mwanajeshi wako. Mimi sijai kufeli.
Hivi Pablo, unajisikiliza kwanza kabla ya kuzungumza? Yaani kirahisi kabisa unazungumza, yaani kama vile unafanya mabadilishano ya nani, bidhaa kwa bidhaa kwa bidhaa.
Sasa mama.
Sikiliza mke wangu, sikiliza. Sio kwamba nakuacha. Ni wiki moja tu. Na huu mshamba hawezi kufanya kitu chochote. Unaelewa?
Na kuheshimu.
Unasikia mama? Hii ni kamari bwana. Kwa sababu unaweza ukashinda na mkaenda mkala miguu. Wewe ni kama ipo vizuri.
Excuse me. Pablo. Pablo. Hivi unanitazamaje? Vitu vingapi ambavyo tayari tushavipoteza kwa ajili ya hizi kamari zako? Eh?
Sasa tutavitoaje bila kupata hela?
Kwa hiyo umeona mimi ndio nataka kukupatia hela. Are you out of your mind?
Sio kwamba nakuacha. Yaani ni bondi tu. No, Viki.
Pablo.
Jamani, kwani Pablo anaenda wapi? Mbona ana haraka hivi? Eh? Jamani, huyu mwanaume nyie, jamani, jamani, jamani.
Babu vipi?
Poa ni aje?
Kama kaa.
Poa poa.
Chongo gani tena?
Ah, sikiliza mwanangu. Unaona muda ndo kuna hatima ya maisha yangu yote kwa. Yaani leo ndo hii ndio imebaki.
Kamari.
Tabara kamari, sema mitonyo. Yes, sikiliza.
Chongo gani sasa?
Humo ndani. Mwana mzigo. Hizi ni hela bandia. Tulia, tulia, tulia. Mimi inabidi leo nikacheza kamari yangu ya mwisho kabisa.
Ah, mzee, ulipofikia mbali sasa. Mwanangu tutakukosa ujue.
Achana habari za kunikosa. Nyumba yangu ipo rehani, benki wananidai.
Hata kama mzee.
Oa, shemeji yako analia kila wakati. Ananipigia mimi mtu na wa mwisho. Afu sitaki mtu apate tabu. Sasa sikia, mimi hapa inabidi nikacheze kamari kwa mara yangu wa mwisho. Yaani humu ndo kila kitu, yani hatima ya maisha yangu yako hapa.
Pili. Tutakukosa.
Yaani nikutegemea kwamba ndio mwanangu atakunipa ushauri labda mwingine.
Lakini choko inabandia mzee.
Bora hapa mdogo, tunaangalia hela, tuangalie masuala ya bandia, tunaangalia hela ambazo ni OG, unaelewa? Sikia, mimi ngoja nikafanye mambo.
Basi.
Yes.
Basi ina noma tutakutana.
Hizi hapa.
Mimi naingia saluni.
Imekuwaje hujafikiri nini kitatokea baada ya kufanya hivi? Umekosa njia yoyote ya kupambana Pablo, njia yoyote ya kuhakikisha unasuluhisha hizo kamari zako. Hatimaye umeenda kuchukua akiba yote yote. Kweli? Hivi Pablo, wakati unaitoa hiyo milioni 20 ulikuwa unaona shilingi ngapi? Yaani ulikuwa unafikiri labda ni why? Tumepoteza kila kitu sasa hivi. Hiyo pesa tulikuwa tuna mipango gani nayo Pablo? Why unajifikiria wewe mwenyewe tu? Unaona kamari ni muhimu kuliko chochote, si ndio? Unadhani labda siku moja utakuwa bilionea kupitia kamari. That's why you are sacrificing everything, everything, Pablo. I really hate you. Chukia.
Wish ungewaza kitu kingine, sio ukatili uliofanya. Sicho hicho ulichokichagua. Kwa nini unionee huruma? Kwa nini huoni umuhimu wangu? Kwa nini hutambui jasho langu? Pablo, mimi natafuta, sijakaa bure, sikutegemei wewe tu, natafuta pia kwa ajili yetu sote. Na ni wewe unakuwa mbinafsi, why? Wewe unakuwa mbinafsi. Unaniona kama vile mimi ulikuwa hujafikiri hata kidogo kwamba mimi nitapokeaje hili swala. Ulikuwa hujaona. Kwa nini basi usingenionea huruma hata kidogo? Ungefikiri basi kuhusu mkeo, basi hata kuhusu kesho yetu ungefikiri. Tumeitafuta hiyo pesa kwa muda mrefu, tumeipangilia kwa kipindi kirefu, leo umeipoteza ndani ya masaa masaa, Pablo, kweli.
Naomba nisamehe. Nisamehe Viki mke wangu. Kuna muda najiona mpumbavu, ni kweli. Kwa sababu unakosa amani, kwa sababu yangu mimi mwanaume unanipenda. Lakini Viki, yote ninayofanya mke wangu ni kwa sababu yetu, sio kwa sababu yangu mimi. Sawa, mimi Pablo naweza kuwa ni mpumbavu, mjinga sana, lakini mapenzi yako hayajawahi kutoka ndani ya moyo wangu. Yote tunayofanya napambana kwa sababu yetu na maisha zaidi ya haya tunaoishi. Mimi sijaridhika kama Pablo. Pablo ni mtu mkubwa, ila nisamehe. Yes, nizi karata nimekosea, nimekwaza sana, lakini yote tunaofanya kwa sababu tu natamani tuna maisha mazuri zaidi ya tuko nao sasa hivi. Yes, nimekosea, lakini naomba nikuahidi kitu. Ni kamari hii iliyofanya nikakukosea, nikatumia milioni 20, lakini ni kamari hii ambayo itanifanya nirudishe hela zote. No, usinikate tamaa Viki.
Can you stop it? Kwani hatuna njia zingine za kutafuta? Please, please stop.
Mke wangu nisamehe, lakini usinikate tamaa. So mara ya kwanza, mara ya pili nakula na nashinda, ila imetokea kama bahati mbaya tu. Nakupenda, nipo chini ya miguu yako, naomba unisamehe, nisamehe sana.
Sasa mama tuna kitega uchumi alichukua kwa mabakiwa nacho cha mwisho angefanyaje?
Jamani, ninayo kubwa kuliko.
Tupe.
Juzi mie tena nimetoka nilivyoacha pale nani ile Kilakala Hall kwenye lile vazi la kiasili lile.
Ehe. Sawa.
Nimerudi mwenyewe nimefurahi Sijui nini na nini na nini, tayari nishakuwa famous nini na nini superstar. Jamani, narudi nyumbani nafungua mlango.
Eh. Sorry, dakika 0, ngoja nakupigia.
Mambo shemu.
Poa.
Karibu.
Unanikaribisha nyumbani kwangu? Anyway, asante. Dada yako yuko wapi?
Ametoka lakini amesema tuchelewa kurudi.
Oh.
K! Sophie. Una upuuzi umekuja kufanya ndani kwangu? Sophie, wewe Sophie, wewe. Sophie. Kevin huyu. Na huyu Kevin. Kevin na huyu. Kevin, unahitaji nini yani? Unahitaji nini yani? Mimi mbona sikuelewi? Kwa nini unanifedhehesha lakini? Huyu naye huyu wa kutoka naye wewe huyu.
Mke wangu. Mke wangu. Ah.
Wapi leo? Hmm? Umetoka wapi leo tena? Wapi umeenda kukinukisha wapi? Niambie basi wapi? Namna hii kweli hii jamani, mume wangu mimi hivi. Viatu viko wapi? Mkaniua hapa kweli jamani. Na hivi ndio ulivyotoka nje, si ndio? Hivi ndio ulivyokuwa unakimbia, si ndio? Hivi malaya utapewa tuzo? Eti uweze ukaacha. Mimi na nini ambacho unakosa kwangu eti? Nini ambacho unakosa kwangu? Niambie basi.
Mke wangu nisamehe, ni bahati mbaya tu.
Naelewa. Ni bahati mbaya. Bahati mbaya ndio.
Nisamehe.
Ya, yaani usiniombe msamaha, naelewa ni bahati mbaya, ni bahati mbaya Kevin. Kevin ni bahati mbaya. Naelewa. Yaani wewe kutoka na wanawake,
No, no mke wangu, usiseme hivyo.
lakini kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini? Mimi nakukosea nini? Eti au unataka ni sura mimi niweke wapi? Unanipa fedhea mume wangu. Una watazamaji wetu usoni. Mbona mimi najiheshimu? Najilinda. Lakini wewe unapenda mimi kila siku nikitoka nje nifanye kazi ya kunyoshua vidole kila siku mimi. Kwa nini kila siku unakuwa hivyo? Yaani ni lini basi niambie mimi nikae, naacha kusema, naacha kabisa kusema, niambie ni lini mimi nipumzike. Niambie ni lini nipumzike? Yaani sitakuwa nakusumbua, ni siku ambayo ukijisikia sio kusema yes nimemaliza na kazi zangu sasa tena sema yes ni mume wangu na mimi niambie ni lini?
I'm so sorry.
I'm sorry nini? Niambie nimesema. I'm sorry nini? Kila siku I'm sorry. Mambo ni yale yale kila siku wewe. Ni lini niambie nimesema, niambie ni lini nimechoka. Nimechoka.
No, mke wangu.
I said nimechoka. Niambie ni lini?
Kuanzia leo naacha. Ilikuwa tu ni bahati mbaya leo. Bahati mbaya mke wangu. Ndio.
Ndio yule shetani anayekupitiaga kila siku, si ndio? Mnaenda kwa mnazunguka zunguka na malaya zenu, mnanichafulia CV. Ile ni jina nalitafuta ni muda. Natafuta kwa muda mrefu jina langu naleka sawa, ndo natia aibu, ndo narudisha nyuma kila siku. Kwa nini? Yaani kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini?
Sitarudia tena mke wangu nakuahidi.
Na leo utarudia tena. Hivi kwani Kikaa kutulia kuna nini? Mimi nina nini? Eh? Hivi umalaya utapewa tunzo? Eti unapewa tunzo? Unavyohangaika kuna siku utakuja kupewa tunzo. Eti kwa nini unanikosea? Yaani mimi najilinda, naulinda usupasta wangu, nailinda heshima yangu. Wewe unaniharibia kila siku. Ona sasa huko. Watu hawajakuona eh? Mume wake Mariam hawajakuona? Niambie sasa kama hawajakuona niambie. Wamekuona. Unanidhalilisha mimi. Kwa nini unaniharibia CV lakini kwa nini?
Leo ndo mara ya mwisho, sirudi tena.
Naelewa. Lakini nikwambie kitu. Nakuahidi. Wallahi ipo siku. Mimi ipo siku ni
Mke wangu. Mke wangu. Fanya nini mimi? Nafanya nini? Kwa nini siwezi acha hii tabia? Kwa nini? Mke wangu nisamee, mke wangu.
sijapenda kaka.
Okay, hivyo wako huyo mvumilie.
Yaani hapa nashadadia ya kwenu tu, lakini ya kwangu mimi ni mazito.
Wewe na vipi bwana, biriani
Tena.
Yaani kuna watu wengine wanatuetia.
tunaitaka kesho.
Unajua watu tuna majaribu.
Sikio
Mungu anatupa majaribu alafu nyewe mnakuja mnaongea nini wewe naye wewe haya vipi tena?
nakuwekea nini?
Licha ya majaribu tutaka tukale biriani kwake kesho.
Bwana, tuambie.
Story.
Yaani mnajua navyopenda kupika.
Tuambie na wewe una jipi? Na wewe una jipi dada Sho?
Msijali shoga zangu. Biliani msio na wasiwasi, mimi si ndo shishi food mwenyewe. Biliani nitaipata. Bwana wewe. Hey.
Naam mke wangu. Hapana, leo sijalewa kabisa. Sijalewa. Hapa nilipo najiandaa kuja huku sasa hivi. Sawa mke wangu, nimekuelewa. Sawa. Waiter. Waiter.
Karibu.
Umeongeza zingine.
Sawa, haina shida. Ila hayo ya kwenu yote madogo. Yaani yanayonikuta huko nyumbani kwangu na mume wangu sipati kuwaelezea.
Na wewe na
Yaani ni aibu. Ila kwa sababu nyinyi ni mashoga zangu, marafiki zangu, nitawaambia tu leo labda litanitoka moyoni.
Na niko focus na movie. Uko poa lakini?
Yes, niko poa, lakini nimekumisi sana mume wangu, nimekumisi sana.
Asante.
Twende basi chumbani tukalale mume wangu, nimekumisi sana. Alafu leo nataka nikupe mautundu mapya, unajua mapya. Hey, sweetheart, mume wangu, mbona huongei chochote wewe?
Nini?
Yaani Isa, hicho unachokifanya ni cha muhimu kuliko mimi ninavyoongea na wewe hapa sasa hivi. Ni cha muhimu kuliko hicho ninachokihitaji kwako.
Tatizo wewe sio muelewa. Hivi nimekwambia mara ngapi nilikuwa nafanya mambo yangu niache?
Ah! Kwa hiyo saa zote naongea na wewe, kumbe ndio hicho unachokifanya. Kwa hiyo hichi kina thamani kuliko mimi Isa.
Hivi mbona sio muelewa? Hivi huwezi kutoka hapo kalala peke yako kule ndani?
Nimekuja hapa kwa ajili ya kuosha vyombo na kukufulia.
Sikiza nikwambie. Hichi ninachokifanya utamu wake naujua mimi. Alafu utamu wake ni zaidi ya kile unachonipa wewe, sawa?
Rafiki yangu, umeshaingia na ndani kabisa. Yaani Isa, kwa unapenda kunizalilisha hivyo Isa? Kwa unapenda kunizalilisha eti? Kila siku unanifanyia matukio mapya.
Mina. Naomba uniwie radhi tafadhali.
Naomba uniache. Niache Isa.
Mina, sitorudia tena na kuahidi, sitorudia tena na kuomba.
Ona nimekuja na rafiki yangu hapa sasa hivi ameona kila kitu unachokifanya.
Nisamehe mke wangu, haitojirudia tena. Na kuahidi.
Mke wangu, siamini kama Isa ametutoka, siamini. Ni kweli Isa amefariki.
Yaani wewe ndio uamini, si ndio? Kevin, hauamini, si ndio?
Acha kujizima data. Yaani nikwambie tu kweli, kifo cha Isa wewe ndo sababu. Yaani ni wewe. Wewe ndo unahusika na kila kitu.
Mimi ndio sababu. Unamaanisha nini kusema hivyo? Mimi kwenda kumpigia simu mke wake aje amfumanie, ni mke wake unajua. Kwani ni
Kwamba yani wewe ukiwa guest kuna mtu anakuja ananipigiaga mimi simu. Mbona mimi sipigiwi? Mbona mimi sipigiwi?
nisikilize mke wangu. Tuachane na habari za mafumanizi. Tuongee kuhusu tumekuwa na msiba mzito. Isa amefariki unajua.
Yaani unaenda kuongelea msiba ambao umeusababisha kwa hii mikono yako, si ndio? Hii mikono yako hii unatoka unakuja kuongea na mimi kuhusu kifo ambacho umekisababisha kwa mikono yako, kwa akili zako timamu. Hivyo una akili wewe?
Mke wangu, kwani umekuwa mtu wa kunilaumu kila siku? Eh? Tumekutwa na msiba mzito. Mimi nilitegemea nimekuja hapa nyumbani unifariji, ndio kwanza unazidi kuniumiza.
Hivi uko sawa? Umetoka gesti na mwanamke, umefumania, unakuja kwangu tena hapa, umeshaharibu huko ndoa za watu, watu wameshauana, wameshafanyeje, unakuja tena kwangu nije nikufariji, si ndio? Mimi nakufariji wewe, si ndio? Hivi kwa nini unacheza na akili yangu? Ona sasa Amanda sasa hivi kashakuwa mjane, binti ya watu. Kashakuwa mjane, kosa ni la nani? Kosa ni la kwako Kevi.
Kwa hiyo mimi ndo mwenye makosa, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo nimekosea kukuletea taarifa ya msiba ya rafiki yetu, si ndio?
Kutoka gesti.
Guest ndo nini? Hivi sawa.
Nenda, nenda. Nenda. Kevi nenda na usirudi hapa. Nimekupa tiketi. Nenda, kafanya mara yako urudi hapa. Nenda. Ukichoka utakuja Kevi, nenda, ukichoka utakuja.
Yaani wewe ndio sababu ya shida. Vitu vyote hapa ndio sababu. Alafu tena unataka tuongee kitu gani ambacho nataka sisi tuongee? Kitu gani sasa?
Kwa mimi ndo wa kulaumiwa, sio? Au kamu nimuone mwanamke wa mshikaji wangu guest afu nikae kimya, au kamu siwezi hicho kitu. Mimi lazima nimemchana. Au mambo ya kufa ni ahadi za Mungu.
No! Unaongea nini? Unaongea nini? Unasikia unachokiongea? Unasikia unachokiongea? Unaongea tu kirahisi rahisi kwamba tu imetokea tu, bahati mbaya. Bahati mbaya gani? Bahati mbaya gani unasema imetokea? Eh? Umeona? Umeona faida ya umalaya wako? Faida ya umalaya umeiona? Umeiona? Unampoteza ndugu yetu, unampoteza ndugu yetu kwa sababu ya tamaa zako. Wewe ulivyoona ukakaa kimya tu ukatulia basi ukitoa taarifa washikaji.
Tulia sasa.
No! No.
Pablo.
No.
Tulivyoona hapa hajakaa kimya, alitaka ile mzigo naye demu kakata.
Na inawezekana kinachoongelewa. Mtu mbaya sana. Mtu mbaya. Bwana usiongee kama vile.
Yaani tukimwona nataka tukimbie, tukashakuwa mtu.
Mwagika siku zote haiwezi Ah, hauwezi.
No! Maji yamwagiki kwenye uhai wa mtu. Hata unaongea nini wewe?
Sikia Pablo, hauwezi kufanya hivyo mwanangu, hauwezi kufanya hivyo.
Unaongea nini? Unaongea nini? Unaongea kitu gani? Unaongea pumbavu gani? Yaani maji yamwagikia kwenye kifo cha mtu, wewe una huruma, una huruma. Maji.
Kelvin, mara nyingi ngono zisizo salama hupelekea matatizo mengi sana. Kuna kaswende, kuna kisonono, lakini baadaye kuna tatizo la upungufu wa kinga kwenye mwili. Nilipokufanyia vipimo nikaja kubaini una tatizo la gonolea, tatizo ambalo limekaa kwako kwa muda mfupi, lakini limeweza kupenya mpaka sehemu zako za via vya uzazi vya uzalishaji wa mbegu. Kwa sasa hivi hautakuwa na uwezo tena wa kuweza kuzalisha mbegu, na mbegu zako zitakuwa hazina uwezo wa kutungisha mayai kwenye via vya uzazi vya mwanamke. Kwa hiyo hili naomba nikusihi tu, sasa hivi unatakiwa uwe makini sana sana sana, kwa sababu usipende kumwamini kila unayekutana naye, lakini pia inatakiwa uongeze umakini wa afya yako, ujilinde. Kuna magonjwa mengi sana yanayosababishwa na ngono kama hivyo nilivyokuambia, na inatakiwa utibiwe kwa haraka na uweze kurecover kwa haraka.
Dokta,
Yeah.
unasemaje?
Yeah. Nadhani ulichelewa tu kufika hapa kupata matibabu, lakini pia tuna uwezo wa kufanya matibabu kwa sasa hivi, ila tu ni kushauri kwa sasa hivi usipende kumwamini kila unayemuona. Njia nyingi zipo ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuwa salama au kujikinga wewe na mwenza wako, ikiwemo kutumia kinga. Tatizo hili mara nyingi sana linawaathiri vijana, watu wazima, lakini kwa kijana kama wewe ambaye una future, nadhani una mawazo na malengo makubwa, haipendezi kujitengenezea mazingira kama haya ya kuugua magonjwa ya ngono wakati kuna kinga na una uwezo wa kujali afya yako.
Dokta, tafadhali nisikilize. Niko tayari kukupa chochote kile, chochote ili niweze kupona, na tafadhali nisaidie. Kama kuna tiba yoyote naweza kupata, please naomba nipatie hiyo tiba.
Ni tiba kama awali nilivyokuambia, ni tiba ambayo unaanza nayo kwa sasa, lakini baadaye utapokuwa sawa, tutakuwa tunaangalia mwenendo wako utapokuwa, lakini kwa sasa nakushauri tu uanze hii tiba ya awali ili uweze kuwa sawa, lakini nakusisitiza tumia kinga ili kuwa salama wewe na wengine ambao utakuwa nao.
Dokta, mi bado kijana, sina hata mtoto. Fanya nipone haraka.
Mimi naona tu tuanze matibabu ambapo tushakuwa sawa. Hussein, vipimo vyako vinaonyesha una athari kwenye ini, lakini tatizo lako linatokana na unywaji wa pombe kali kupita kiasi. Mara nyingi unapokuwa unatumia pombe kali kupita kiasi, na pia ukakosa chakula na maji kuweza kufanya kazi kwenye mwili wako, inapelekea sana matatizo haya mawili. Moja ni hili hapa la liver cirrhosis. Kwa sasa kitu pekee ambacho naweza nikakushauri ni kuachana kabisa na matumizi ya pombe kali, yaani uachane kabisa na matumizi ya pombe, lakini pia nataka nikuweke kwenye orodha ya watu watakaokuwa wanahudhuria kliniki hapa hospitali mara kwa mara ili kujizingatia afya yako.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo hata kama kaglasi kamoja akifai.
Hapana Hussein, sasa hivi uko kwenye wakati mgumu sana. Sasa basi nataka nikuandikie notes. Utakwenda pale dirishani, watakupa baadhi ya dawa, lakini pia usikose kuhudhuria kliniki inayokwambia. Pole sana na kuwa makini sana, zingatia sana chakula, matunda na utakuwa sawa.
Asante dokta, nashukuru.
Eric, mara nyingi uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Sasa hili ndio nililoliona kwenye vipimo ambavyo nimekufanyia. Una tatizo la kansa ya mapafu au wanaita lungs process, ambalo pia baada ya kufanyia vipimo nimebaini kuwa una tatizo hili. Sasa basi, kwa sasa mimi naweza nikakushauri tu uweze kuanza tiba mara moja, lakini pia nikushauri Uweze kuachana kabisa na uvutaji wa sigara ili uweze kuingia moja kwa moja kwenye tiba.
Sawa dokta, lakini siwezi kuwa navuta moja mbili.
No, no, no. Hali yako, afya yako si rafiki sana. Mapafu yako yameathiriwa kwa kiwango kikubwa. Hii ukifanya mchezo itakupelekea kupoteza maisha. Kwa hiyo kitu pekee ambacho naweza nikakushauri ni namna tu ya kuacha na kuanza tiba mapema, kwa sababu ukifanya mchezo tu hapa unapoteza. Japo inakuwa ni ngumu, lakini jitahidi sana ili kuiweka sawa na kuijali afya yako kwa sasa hivi. Pole sana. Na nadhani itabidi uanze matibabu na nitakuandikia karatasi hapa, uende pale dirishani ukachukue dawa, na itabidi unione tena baada ya wiki 3.
Sawa.
Naam. Sasa utakuwa hivyo mpaka muda gani? Wote hamna mtu aliyefurahishwa na kifo cha rafiki yetu. Yaani ifike mahali tukubaliane tu na ukweli uliotokea. Utaishi hivyo mpaka lini sasa? Yaani ifike mahali tukubaliane tu, mwisho wa siku maisha mengine yaendelee. Utakuwa alio mpaka lini sasa? Sasa mimi leo nimekuja kukupa company. Sijui unanielewa? Yaani leo tuvute. Sawa kipenzi changu. Eric, taratibu. Mume wangu taratibu bwana. Jamani. Mume wangu bwana taratibu. Subiri basi. Taratibu baby, taratibu. Taratibu kwanza, relax. Vumilia. Pole. Pole. Unaona sasa mpaka unapaliwa. Vipi? Eric. Baby. Baby. Vipi? Unajisikiaje? Pole. Subiri basi kwanza. Baby. Eric bwana usiwe hivyo. Vipi? Baby. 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 Bwana usiniigizie hivyo. Unajua Eric mimi sitaki bwana. Usifanye hivyo. Baby. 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 Bwana usinifanyie hivyo. Bwana unajua mimi sitaki masahara yako. Mume wangu. Baby. Mume wangu usinifanyie hivyo bwana, mimi sitaki. Eric. Baby. Eric, mimi sitaki bwana, acha utani wako Eric, amka bwana, mimi sitaki. Baby. Baby, Mungu wangu. Eric, amka bwana, mimi sitaki baby. Mume wangu. Amka bwana, usinifanyie hivyo. Wewe. Mungu wangu.
Sijali. Huenda mpaka leo angekuwa hai. Seni wangu aliniomba nimpikie supu nikakataa. Huenda angekula akashiba asingefariki. Laiti kama nisingechepuka, mume wangu asingekuwa amekufa leo hii.
Mimi nani sijute. Naumia. Naumia. Mdomo ndo umeniponza mimi mdomo. Kwa nini nimlaumu? Kwa nini? Kwa nini nimlaumu? Kwa nini? Kwa nini jamani nisimlaumu?
Kiukweli nimemisi Pablo, nimemisi mtu ambaye nimemuoa kwa mikono yangu. Laiti kama ile risasi ningeibadilisha, laiti kama ile silaha ningeiacha kama ilivyo. Angekuwa hai Pablo wangu, angelikuwa hai. Ameniacha na nani sasa?
Lakini kwa nini?
Pablo, why? Why? Nyumba imekuwa kubwa, kila mahali naona kiza tu. Pablo wangu naye anaweza akamrudisha nani? Semeni chochote.